Asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele anatupwa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ibadullah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu, na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, tupo katika masala, katika darasa lililotangulia tulikumbushana manzila ya swala katika Uislamu. Tukasema ya kwamba sala, ndugu zangu katika imani, ina daraja kubwa ndani ya Uislamu. Sala ina nafasi kubwa katika Uislamu. Tukakumbushana baadhi ya mambo. Katika mambo hayo, ndugu zangu katika imani, tukasema ya kwamba sala ndiyo nguzo ya dini. Sala ndiyo nguzo ya dini, ambaye haswali hana dini. Na ikafikia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba tofauti kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni swala. Ambaye hana sala amekufuru. Kwa hiyo sala, ndugu zangu katika imani, katika Uislamu ina nafasi kubwa. Tukasema ya kwamba sala ni nguzo ya dini. Vile vile tukakumbushana ya kwamba jambo la kwanza ambalo mtu atahesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama itakuwa ni sala. Ikiwa sala imekamilika, sala iko safi, fahamu ya kwamba kwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utafaulu. Lakini sala ikiwa na matatizo, alafu mtu hana ibada za sunna za kuziba yale matatizo, sala ina mianya, mtu hana ibada ya sunna, zile sunna kujazia jazia ile sehemu ya uwazi, mtu hana, Atakuwa na matatizo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika sala anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba katika hadithi ambayo ni nzito, ndugu zangu katika imani, hadithi tulikumbushana katika kipindi kilichotangulia, hadithi ya Abi Umama radhiyallahu anhu arda, anasema ya kwamba latunqadanna urwa alislami urwatan urwa fakullama intaqadat urwa tashabbatha an-nasu billati taliha faawaluhunna naqdan alhukmu wa akhiruhunna as-salah. Wa fi riwaya awwalu ma yurfa'u min an-nas al-amana wa akhiru ma yubqa as-salah wa rubba musallin la khaira fihi. Katika riwaya nyingine, katika upokezi wa Anas radhiyallahu anhu, anasema sallallahu alayhi wasallam ya kwamba awwalu ma tafquduna min dinikum al-amana wa akhiruhu as-salah. Ndugu zangu katika imani, hizi hadithi ambazo tumetaja kazipokea Imamu Ahmad katika musnadi wake, na vile vile kazitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sahih Targhib wa Tarhib, na vile vile kaipokea Imamu Tabarani. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ndani ya hii dini ya Kiislamu mambo yataenda yanaondoka moja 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 moja. Itafikia zama hija watu hawaendi tena hija. Katika alamati saa, katika dalili za Qiyama ambazo aliacha anazungumza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, patakuja mtu kutokea sehemu ya Habash, Ethiopia, atakuja mpaka Makka, alafu Alkaba atavunja hajaran hajara, jiwe moja moja, jiwe moja moja, mpaka Alkaba yote inamalizika. Itafikia hakuna tena kufanya ibada ya hija, watu tena hawahiji. Itafikia watu hawafungi. Kitu kimoja kimoja kinaenda kinaondoka katika mambo ya Kiislamu, kitu kimoja kimoja kinaenda kinamalizika. Zaka itafikia watu hawatoi. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba kitu kimoja kikiondoka basi watu wanafuatana na kingine, kikiondoka basi watu wanaendelea kwenye kingine, mpaka mambo yote ya Kiislamu yanamalizika. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba katika mambo ambayo yatakuwa ni ya kwanza kuondoka ni mambo ya hukumu. Sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa haifanyi kazi. La ilaha illallah. Ni miongoni mwa miujiza ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Duniani kuna nchi nyingi za Kiislamu, achana na nchi za kikafiri, nchi za Kiislamu ni nyingi. Lakini angalia hizi nchi za Kiislamu, ni nchi gani ambayo inafuata sheria ya Mwenyezi Mungu 100 kwa 100? Ni nchi gani ambayo inahukumiana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Qur'ani na hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Imefikia ndugu zangu katika iman, Abdallah na Bwana Juu wanapokuwa na matatizo wanaenda kwa makafiri, ndio wanatoa hukumu. Wanaenda kwa makafiri ndio wanawaamulia kesi zao. Ndugu zangu katika imani, hukumu ya Mwenyezi Mungu haifanyi kazi.
Watu wanagombana misikitini, watu wanapigana, wanapelekana polisi. Wakina John kule, wakina Paulo ndio ambao wanatoa hukumu. Wewe Abdalla, wewe ulimpiga mwenzako msikitini nini na nini, ndio wanatoa hukumu. Kipo wapi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qur'ani iko wapi ndugu zangu katika imani? Hadithi sahihi, mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeyaweka wapi ndugu zangu katika imani? Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kutokana na utukufu wake. E Muhammad, naapa mimi Mola wako, watu hawezi kuwa na imani iliyokamilika, watu hawezi kuwa ni Waislamu waliokamilika mpaka wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye uwe hakimu katika mambo yao. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam litubayina linnasi, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam awabainishie umma, awabainishie watu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amesema hivi, hapa anakusudia hivi. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani imeteremka kwa Mtume ili tubainishie. Mwenyezi Mungu anasema aqimi swala wa atu zaka, watu wasimamishe sala watoe zaka. Namna gani tutatoa zaka? Akabainisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Qur'ani iko mbele yetu ndugu zangu katika imani. Tunaacha kuhukumiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaenda kuhukumiana na watu wa mkono wa kushoto. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu ni msiba miongoni mwa misiba iliyokuwa mikubwa ndugu zangu katika imani. Turejeeni katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hukumu sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itatoweka. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa akhiruhunna sala, na sala itakuwa ni ya mwisho ndugu zangu katika imani. Sala itakuwa ni ya mwisho, watu haumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya sehemu ukienda unashangaa, huyu ni Abdallah, huyu ni Fatima, huyu ni Rukia, huyu ni Juma, huyu ni nani, lakini ni majina tu, ni majina ndugu zao katika imani, lakini litathbiki, namna ya kutekeleza ibada hamna. Watu hawaswali ndugu zangu katika imani, yamebaki ni majina ya Kiislamu tu. Kwa sababu gani hatumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini watu wamekuwa ni wazito katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Watu wamezama katika dunia ndugu zangu katika imani. Turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu ndio marejeo yetu ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, turejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika upokezi mwingine ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo yataondolewa kwa watu, mambo ambayo yalikuwepo halafu yataondolewa ni amana. Ndugu zangu katika imani, amana. Waaminifu ni wadogo zama tulizo nazo. Waaminifu ni wadogo ndugu zangu katika imani, zama ambazo ameacha anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba itafikia zama anatafutwa muaminifu. Watu wanakaa wanasema kwa kweli katika huu mtaa wetu mwaminifu ni mzee fulani, mwaminifu ni mtu fulani tu, wengine wote hamna lolote. Mashekhe Mashekhe wengi wamekuwa sio waaminifu ndugu zangu katika imani, sio waaminifu katika masala ya pesa. Pesa wallahi, mtu dini anaweka pembeni, anaweka pembeni kwa ajili ya pesa. Ndugu zangu katika imani, mtu ambaye amesoma lakini katika masala ya pesa elimu yake inakufa kabisa. Elimu haifanyi kazi kwa sababu ya pesa. Ndugu zangu katika imani, elimu anaweka pembeni. Uaminifu ni mdogo ndugu zangu katika imani. Angalia misikitini ndugu zangu katika imani, matatizo misikitini, watu wanapigana, watu wanafanyiana sihiri kwa sababu ya pesa, sadaka ambazo zinatolewa ndani ya misikiti. Watu hawataki kutoka misikitini. Kuna bwana mmoja ananiambia kwamba nchini kwao kuna mzee amesema ya kwamba yeye akipewa heka 5, yani shamba la heka 5 ambalo lina mimea, lina mazao, na akipewa kazi msikitini ya ukatibu, anasema atachagua kazi msikitini. La haula wala quwwata illa billah. Anasema ya kwamba msikitini siwezi nikakosa hela ya kula. Angalieni ndugu zangu katika imani, watu namna wanavyopigana misikitini, wanafanyiana sihiri. Watu hawataki kutoka kwenye madaraka. Misikiti mingi hamna maendeleo ndugu zangu katika imani. Watu wamekuwa ni walafi. Watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka ambazo zinatolewa misikitini, ikiwa ni siku ya Ijumaa, ikiwa ni sala za kawaida, ikiwa ni siku ya Idi, sadaka zinakusanywa. Watu wakishaondoka, kamati ya msikiti inakaa, inaanza kugawa zile pesa. Wewe mzee fulani chukua za kwako hizi, wewe chukua za kwako, wewe muazini chukua hii hapa, wewe nani chukua hii hapa. Hamna kitu hata hiki, hata kimoja kinafanyika cha maendeleo ndani ya msikiti. Amana, uaminifu ndugu zangu katika imani. Lakini ambao wanafanya haya wafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaona. Maisha madogo ya dunia, utakula sadaka za watu, utaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuuliza kwa haya ambayo ulikuwa ukiyafanya duniani. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba warubba musallin la khaira fihi la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Anasema yawezekana mtu anasali lakini hana kheri hata moja, hamna lolote katika sala yake. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu atuepushe na hii hali ndugu zangu katika imani. Mtu unatawadha, unakuja unaswali, halafu hupati chochote katika sala yako. Warubba musallin la khaira fihi. Yawezekana mwenye kuswali hana kheri, hana lolote katika sala yake. Ndugu zangu katika imani, ndani ya sala mna mambo ya maajabu. Kuna mambo ya maajabu ndugu zangu katika imani. Kuna baadhi ya watu wanasimama ndani ya sala, anafunga sala, Allahu akbar, anaanza kuzini ndani ya sala. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mtu anazini yupo anaswali. La ilaha illa Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wallahi ndugu zangu katika imani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujiepusheni na maasi ndugu zangu katika imani. Mwingine anaswali huku yupo anaiba ndani ya swala. Mtu anasali, mipango yote ya zina anaifanya ndani ya sala. Anasali Allahu Akbar. Imamu akishamaliza kusali hapa, akitoa salamu, kale kademu kangu nitakafuata.
Kile kimada changu nitakifuata. Yule malaya wangu baada ya sala nampitia, nizini naye hata mara mbili, alafu ndio nende kwangu. Mtu mipango yote mibaya anaifanya ndani ya swala. Wengine wenye kusali, ndugu zao katika imani, wanasali ni wezi. Mtu anaingia na viato, mtu anakaa nyuma kabisa ya msikiti, akiona mtu anaingia na viatu vyake basi anamuona, anamwangalia, ameweka hapa viatu. Yule akienda safu ya mbele tu basi huyu jamaa anachukua vile viatu anavihamisha. Imamu akitoa salamu tu, yeye ni wa kwanza kutoka, anaenda na viatu vya watu. Umekuja kusali, umekuja kuiba wewe. Umepata nini katika sala yako? Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuna msikiti mmoja nilikuwa ninasali, basi walikuwa wanasali watu ambao wana uwezo, walikuwa wanakuja kusali na sandals. Sandals zenye thamani 50,000 ngapi. Sasa wakisali viatu wanaweka nje. Sasa pakawa kijana akisali, yeye ni wa kwanza kutoka, anachukua sandals anaenda nazo, anaiba viatu vya watu. Basi maneno yakawa mengi msikitini, wanawaambia watu Waislamu ambao wanakuja kusali wana tabia ya wizi, waache kuiba vitu vya watu. Yule kijana akawa hasikii. Basi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wattaq da'watal madhlum, okopa dua ya mwenye kudhulumiwa, kwa sababu mwenye kudhulumiwa akiomba dua, ile dua moja kwa moja inapanda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haina kiziwizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikubali moja kwa moja, wala ukana kafira. Hata kama mwenye kudhulumiwa ni kafiri, akiomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali dua yake. Itakuwaje Muislamu? Basi watu wa msikitini wakamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anaiba viatu vyetu sisi hatumjui, lakini wewe unamjua. Mwenyezi Mungu tunakukabidhi huyu mtu. Mwenyezi Mungu. Yule kijana alikuwa anasikia moto ndani ya mwili, nyama ndani kwa ndani zinaungua. Ikabidi amfuate imamu wa msikiti amwambie, imamu, mimi nimekuja, mimi kawaida yangu ndio naiba viatu. Sasa wallahi nasikia moto ndani ya tumbo, ndani ya mwili, moto naungua ndani kwa ndani, usiku silali. Nimekuja, naomba mniombee msamaha, mniombee msamaha. Imam anawatangazia waumini, naambia yule ambaye alikuwa anaiba amekuja, ameomba msamaha kwamba tumsamee, anasikia hali fulani, hapati usingizi. Wizi, ndugu zangu katika imani, mtu unakuja kusali unaiba vitu vya watu, astaghfirullah. Umefuata nini msikitini? Haumuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu angalia wizi, ndugu zangu katika imani. Mtu unaiba sandozi za mtu, kazinunua shilingi 70,000, shilingi 50,000, shilingi 30,000, wewe unaenda unauza shilingi 5,000. Mtu apate hela ya kununua sigara, mtu apate hela ya kununua bangi, mtu apate hela ya kununua vidonge vya kulewa. Basi kama ni mnywaji wa pombe, mtu apate hela ya kununua chupa la pombe. Basi kitu cha 50,000 unakiuza 7,000, unakiuza 5,000. Ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ndio anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba warubba musallin la khaira fihi, inawezekana mtu anaswali lakini hana kheri, hana kheri, hana lolote katika sala yake. Ndugu zangu katika imani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Ndugu zangu katika imani, Tujitahidini tuswali kama alivyoswali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tujitahidini ndugu zangu katika imani, tutulie katika sala zetu, tusiswali sala za haraka haraka, swala ambazo haziridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kinachokuja insha Allah tutaendelea na kukumbushana nafasi ya sala katika Uislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyoko ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu wasamee wazazi wetu madhambi yao. Mwenyezi Mungu wasamee mashekhe zetu. Mwenyezi Mungu awaongoze wake zetu. Mwenyezi Mungu awaongoze vijana wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu awaongoze mabinti wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu awajalie ambao hawaswali, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi waswali. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atujalie wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa haya machache insha Allah tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokimu sala basi maamuma aketi msikitini, asisimame. Watu wa aina